Haki ya mwananchi kupata maji, lakini mwananchi naye asisahau ana wajibu wa kulipia maji. Jambo lingine lazima sasa muanze kupitia, lazima tuwe na bei elekezi hasa juu ya maunganisho ya maji. Mtumishi katika mamlaka ya maji ukimwambia eneo gani unapenda kufanya kazi, atakwambia nipe eneo la maunganisho. Kwa nini? Na ukitaka kumuunganishia kila mtu atakuja na bei yake. Ni muda mwafaka. Leo ukitaka kuunganisha maji TANESCO au umeme TANESCO utaambiwa 300,000. Wizara ya Maji kuunganisha maji kiasi gani? Ni muda mwafaka wa kuwa na bei elekezi. Mtu anataka kuunganishiwa maji, tumwambie bwana wewe kuunganishia maji ni 100,000 au 200,000. Sio huyu aunganishiwe 300,000, huyu katoa kidogo dogo ndio kaunganishiwa haraka, huyu mwingine apewe. Hapana. Haya ndio mambo ya kuweza kuyafanyaje, ya kurekebisha. Eneo lingine, mtu anapotaka kuunganishiwa maji ndani ya siku 7 awe ameunganishiwa maji. Ha? Mtu amelipia kuunganishiwa maji, njoo kesho, njoo kesho kutwa, miezi miwili, miezi mitatu, mpaka atoe kidogo dogo. Hapana. Ha? Haya ndio maelekezo. Eneo lingine unakuta mwananchi leo maji yanavuja mtaani, mwananchi anaweka bando, anatuma kwenye grupu, hakuna anayemjibu. Anatuma kwa waziri wa maji, ukiwatumia hata kama ilikuwa saa 6 usiku, usiku wa huo wanakwenda. Tunataka tuseme ya kwamba message ambayo inatumwa na wananchi, mwananchi ndio mteja wetu, ndio bosi wetu, lazima mzichukulie hatua kwa haraka kwa ajili ya kuweza kutatua hizi changamoto. Nadhani message sent and delivered.